Kondoo yare. Na wakati ilikuja kule, ilikuja iko na mavi kumukila, ilikuja iko na hara. Sasa saa inaingia muzizi, mchungaji akasema sitakubali ili kondoo ambayo limeingia ndani ya zizi, lilikuja liko na mavi kumukila, libakie na ile mavi kumukila. Lazima ile mavi ikauke, itoke, nayo ikuwe sawasawa na kondoo zingine. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji akaona kondoo ingine ilikuya imevunjika mguu, iliendaka kula vya watu sababu walikuwa na mchungaji. Wakaipiga fimbo wala jiwe ikaivunja mguu, na ilipovunjika ilibidi mchungaji afanye nini? Huyu naye alikuwa na kilema chake, tufanye tumutupe. Ndio maana kanisani hawafukuzaki mtu. Amen. Sababu kanisani ni muzizi, na wakati unaingia ndani ya zizi lazima mchungaji atafuatilia maisha yako, ajue chimbuko yako iko namna gani. Na ndio maana kama unapata okazio siku moja mchungaji wako anakuswali maswali fulani kuhusu maisha yako, usimfiche. Amen. Usifanye nini? Usimfiche, sababu ukimficha utabaki na ule ugonjwa, lakini ukimwambia ukweli atatafuta dawa. Bwana msaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya zizi, kondoo ambayo imekwisha kuingia ndani ya zizi, ile kondoo ingawa ilikuya na itilafu gani, mule ndani ya zizi haitabakia gisi ilikuwa kule nje. Kondoo ambayo imeingia ndani ya zizi, hata kama ilikuya ule mama alikuwa akamsharati sana, ule mama alikuwa akasutwa sana, saa anaingia muzizi, ile hali mchungaji kwenda na mkomoa kila siku na neno la Mungu. Ile neno la Mungu liko naenda na mtengeneza. Kisha kesho utakia kuta ule mama akukuwa na siporte kuikala mubunyumba, lakini kesho utasikia alipata bwana na anastawi mwa ile bunyumba. Sababu gani? Alikubali kuingia ndani ya zizi na akakubali kutembea mushurti za zizi. Kondoo ambayo iko ndani ya zizi haitokaki bila ruhusa. Kondoo yenyewe iko ndani ya zizi haiko sawa vile leo kwanza sikia Mkristo alisafiri, haisafika kusafari, nyo anaambia papa, hii siku mimi sionekani, niko fasi fulani. Hauko kondoo zizi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kondoo ya zizi lazima ijue ya kwamba baba yangu iko, na kama baba iko lazima mbele nitoke nimulombe ruhusa. Ndio maana kondoo yenye kuwa na mchungaji haitawanyikaki ovyo ovyo. Bwana tusaidie sana. Inaweza jua ya kwamba saa ya kula tunakulaka tunatokaka muzizi na never, lakini kama mchungaji alichelewa, zile kondoo hazitababaika, sababu zinajua tu kama Bwana atafanya nini, atakuja na atatubeba kumalisho. Lakini kondoo enyewe haiko ya muzizi, ile kondoo inakuwa iko yuluyulu, iko bwima bwima, na saa ingine unakuta iliruka lupango ilienda. Sababu gani? Hayakuwa instruit mu education ya mule muzizi. Bwana tusaidie sana. Yesu Kristo kama vile mchungaji mwema alikuja, na alipokuja alikuja kutafuta kondoo iliyopotea. Ndio maana ukiangalia mkitabu cha Luka 19 ukianzia pale kukenda yake mpaka 10, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Yesu aliingia ndani ya nyumba ya Zakayo, watu wengi walinungunika, wakasema, kwa nini anaingia munyumba ya huyu mtaifa? Kwa nini anaingia munyumba ya mtenda zambi? Kwa nini anaingia munyumba ya mtu asiyefaa? Lakini Yesu alisema nini? Leo okovu imeingia nyumbani mwako. Huyu naye ni mojawapo wa wana wa Ibrahimu. Bwana msaidie sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Aseme mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kondoo iliyopotea. Mchungaji mwema hawezi kubagua kondoo zake. Amen. Mchungaji mwema anajua kuchunga kondoo zake. Ndio maana Yesu Kristo misio yake ilibidi kwanza akusanye, na alipokusanya akawaweka pale, akaanza kuwalisha, akaanza kuwafundisha, akaanza kuwaelekeza, akaanza kuwaonesha jinsi gani watakavyotembea katika ulimwengu. Akawaambia kwamba huku ulimwenguni kuna jangwa mwitu, kuna jangwa wakali huko nje, wana meno ili wawapokonye, lakini mujilinde nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mchungaji mwema anajua kondoo zake, nazo kondoo zake zinamjua. Biblia inasema ya kwamba kondoo yenye kuwa ndani ya zizi ina maîtriser bien sauti ya baba yake, na kama inajua sauti ya baba yake, mgeni akija hata aite namna gani, zile kondoo hazitamsikia. Mgeni hata anaweza kufinyole namna gani, anaweza kufanya namna gani, zile kondoo haziwezi kumsikia. Sababu gani? Wanajua sauti ya mchungaji wao. Na hile ndio iko nafanya leo kanisani watu wengi tunaishi muzizi, lakini hatujui ya kwamba ndani ya zizi tunahitajika kusikia sauti ya mchungaji mmoja ambaye anaisema kwa ajili yetu. Bwana asaidie sana. Ninapenda maandiko sana. Yesu wakati alikuwa anaandaa safari yake purke arudi mbinguni, alitokea wanafunzi wake pwani. Alipowatokea hapo pwani, ilibidi alikuta Petro deja alikuwa sasema hivi mie naenda kwanza kuroa. Wenzake nao mitume wasema hapana, hivi unaenda, si wote tutakufuata. Wakaenda kuroa. Waliporoa hawakupata kitu. Lakini saa Bwana alifika, aliwaambia mkamate jerifa yenu muitupe upande ule. Na alipowaagiza, walipoenda kuitupa walipata samaki. Biblia inasema ya kwamba walipata samaki 153, samaki wakubwa sana. Bwana tusaidie sana. Pale ukitaka kuangalia utaangalia mkitabu cha Yohana 11, ukianza pale 10, ukianzia pale kumwanzo unashuka utaona hiyo. Na hasa mahali ambapo tunataka tufikie kwa saizi, wakati walipotoka kuvua wale samaki, wakaona ni samaki wenye kunona wakubwa wanafaa. Lakini Yesu mara moja, sababu walikuwa wamejua ya kwamba huyu ni Bwana, alimuuliza Petro, unawapenda hawa? Akamwambia Petro, wanipenda kuliko hawa samaki? Petro akajibu, Bwana, ndiyo nakupenda. Unanipenda? Kama unanipenda, chunga kondoo zangu. Bwana tusaidie sana. Petro, unanipenda? Bwana nakupenda. Kama unanipenda, lisha kondoo zangu. Petro, unanipenda? Aseme Bwana nakupenda. Kama unanipenda, tunza kondoo zangu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu pale iko naongea na Eveke Deo, anamwambia Eveke Deo, unapenda hawa wa samaki kuliko mimi? Eveke anamwambia hapana Bwana, ninakupenda wewe. Tena anamwambia unawapenda? Kumbe kama unawapenda, chunga kondoo zangu. Bwana asaidie sana. Kama unawapenda, lisha kondoo zangu. Kama unanipenda mimi, tunza kondoo zangu. Bwana asaidie sana. Leo lazima ujue kwamba wewe uko kondoo ndani ya zizi, na kama uko kondoo ndani ya zizi, Lazima usikie mchungaji wako anasema nini juu yako. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia iko très compliqué. Aseme mchungaji mwema anatoa uhai wake juu ya kondoo zake. Unadhani jambo la kawaida hilo? Bwana tusaidie sana. Wachungaji wako na majukumu makubwa ambayo usijivike mbio mbio. Aseme mchungaji mwema anatoa uhai wake juu ya kondoo zake. Sasa ile uhai njoo pale kwenye tulisema katikati ya wiki, Daudi alipokuwa porini alikuwa iko nachunga kondoo za baba yake. Kwa sababu alikuwa mchungaji, alijua ya kwamba simba wakati itatokea nitapambana naye, dubu wakati itatokea nitapambana naye. Na alipofika mbele ya Sauli, Sauli alimuneglige, lakini alimwambia Sauli, kama gisi nilipokuwa nikichunga kondoo za baba yangu huko nyikani, simba akaja akapokonya mwana kondoo, na mimi nikamrukia ule simba na kumupasua kinywa na kuokoa ule mwana kondoo. Vile vile ule Mfilisti Bwana atamweka mikononi mwangu. Bwana tusaidie sana. Mchungaji anatoa uhai wake sababu ya kondoo zake. Ndio maana kama huko hapa huko kondoo wa hizi, pigia mchungaji wako saluti. Amen. Sababu gani? Anakesha kwa ajili yako, anateseka kwa ajili yako, anajinyima kwa ajili yako. Mateso yako wewe ni maumivu yake yeye. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu Erike siko humu, simulimuona? Nani alienda mtoa kule hospitali kwa alikuwa? Mchungaji wake. Bwana tusaidie sana. Mzee alikosa amani kwa ukuwe na assurance, sababu unajua mchungaji wako iko pale anakesha kwa ajili yako. Mchungaji wako iko pale akisikia tu unalia kidogo, yeye kule anasikia kilio chako. Ndio maana ile siku ya tano tulisema ya kwamba wazazi wenye kuwa hapa, hata kama kunaweza toka watoto 100 pale nje wako nacheza, ule mzazi mtoto tu mwenye atalia pale, batu bote abatatishika umu, lakini mzazi wa ule mtoto atasikia tu sauti anasema mtoto wangu ule. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona tu mtu anasimama mkutano na anatoka nje. Ile kutoka nje, wewe unawazia huko venye alifuata, alisikia sauti ya mtoto wake. Vile vile mchungaji wako naye anakesha kwa ajili yako. Yesu Kristo hawezi kukuacha, sababu usiku na mchana mahali pote ulipo iko pamoja na wewe. Bwana tusaidie sana. Ukiwa katika bonde la uvuli wa mauti, iko pamoja nao. Ukiwa katika hatari ya aina gani, iko pamoja naye. Erike alisema bangetufutilia hapa image tuone. Alikuwa mbonde ya uvuli wa mauti, lakini Bwana alikuwa pamoja naye, na alipokuwa pamoja naye ilibidi mchungaji wake wa zizi sasa aende afanye intervention. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchungaji wa mshahara hawezi toa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wachungaji wa mishahara ni wachungaji ambao wanaendelea kukula kondoo kuliko kutunza kondoo. Na leo kanisa, watu wengi wanategemea sana kwa wale wachungaji wa mishahara. Watu wengi wanakimbilia sana kwa wale wachungaji wa mishahara. Joko nakuta mtu iko na dharau maombi ya baba yake wa imani, anapenda maombi ya kanabii, hayuka ilitokea misingi gani? Anakwambia pale hakuna moto. Ule ataniombea nini ule? Bwana aturumie sana. Ule ataniombea nini? Hana moto, haonaki. Kufunuliwa, wakikufunulia vitu haiko njo kuvipata.
Bwana tusaidie sana. Na kufunuliwa, sio kila ufunuo ni roho wa Bwana. Leo bale manabii banakuwa na mastrateji. Sababu gani? Ni wachungaji wa mshahara, na mchungaji wa mshahara hawezi kupatia maneno ya uzima yenye itakusaidia siku moja umuone Bwana umulaki hewani, lakini mchungaji wa mshahara atakupatia maneno ya kukuvuta na kukutishia purke umkubali, na unapomkubali ndio pale atakwambia mama, mwa hii écran géant yako mko mapepo, inabidi twende tu délivrer hii écran. Bwana tusaidie sana. Pepo ni roho, pepo na écran wapi na wapi? Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pepo na écran banaweza kutanana wapi? Huko wanaweza kutanana? Amen. Huko pepo na television wanaweza kutana mama? Kanisa, kama uko ndani ya zizi, kubali ufundishiwe pour que utoke muujinga. Amen. Sababu kule nje kuko wezi, kuko mbwa mwitu, na asili ya mwizi na mbwa mwitu ni kuua, kuiba na kuchinja. Hawezi kuacha, lakini mwenye kuwa na susi yako ni mchungaji wako. Amen. Leo makanisani huko nakuta watu wanatoa un dixième, lakini watu huko wanatoa un dixième hapa kanisani tofauti na gisi biko nazitoa kule nje. Bwana tusaidie sana. Anakuja kanisani alibarikiwa, anakuja anatoa un dixième, kumbe iko na mwingine nabii wake mwenyewe anaenda toshe kwa un dixième. Nani alikulogaka kama kwa nabii unaweza enda toe kwa un dixième? Watumishi ni vile un dixième unaweza enda ipatia mtu mbarabara. Amen. Kondoo yenye kuwa ndani ya zizi inahitajika ifunzwe, na inapofunzwa makusudi ujinga utoke, akili ingie. Na ujinga ukitoka, ndipo tutaenda kufuata ile andiko yenyewe nasema ya kwamba kuna kondoo zingine ambao sio za zizi hii, lakini zile kondoo nazo zinahitajika ziletwe ziingie ndani ya zizi, ili nazo kesho ziwe kondoo ambao zitazaa kondoo zingine. Lakini huko unakuta kanisani wapumbafu ndio wa Kristo, batu wenye habana maono ndio wa Kristo. Bwana turumie sana, Bwana turumie sana. Kanisa tuwe makini. Unajua kama kanisani ni shule, kama tuko hapa ni shule. Acha nikwambie hiki kitu kimwake kinifikia mwa hii mwezi. Nilikuwa tu ku Facebook, naingia Facebook pa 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 pa, nakiona mtu mmoja ananitumia message, anatuma nimero yake. Bwana tusaidie sana. Anatuma nimero yake aseme mimi siwezaki ku Facebook, napendaka njo ku WhatsApp. Njo nimero yangu ya WhatsApp hiyo, uniite. Kisha namuita, anakata, ananiambia mie niko pilot, na wakati yenyewe unaweza ita utaharibisha heo nani connexion ya radio mu avion, kumbe umo unaandika message. Bwana turumie sana. Kanisa sikia, huyo binti tulianza kuzungumuza naye, na tulipoanza kuzungumuza naye akanionyesha mara ngapi kama ananipenda sana. Sasa na mimi swali yangu tu ni kumuuliza, ndio unanipenda, uniambie ulinipendea wapi, kunini? Nikimuuliza vile akijibia, hatajibia swali ambayo nilimuuliza, analeta bingine na kupenda, ona, unaona, unaona. Baada ya hapo akakia niambia, bo, natoka kwanza Australia naenda Italy ku conference, sababu na mie niko Mkristo. Sawa. Apres pale anatoka mkonferense ananiambia kama nilipata makado kule ku conference tulikuwa na mwele makado, nataka kusaidia na wewe kado zako utazipata. Na mimi nasema sawa, nasubiria hizo kado. Pale pale akanipigia picha yazo, iPhone hizi, ordinateur hizi, photo kamera hizi. Nikasema hey, ile taji yetu ya mkanisa najibia mapare. Bwana tusaidie sana.
Vyote akatia pale, akanionyesha njo colis yako hii, na akaipanga tu mzuri, akaitia pale. Sasa mimi niko nachunga aitie ku transfert ya ba transporteur, yana niambia sasa ile kuko sere mwali kuwa huku, yeye anatokea Senegal, kumbe sasa ule ndio atakutransfere ile colis. Naambia d'accord, mimi nachunga ifike. Ule sere analala nalamuka, ananiambia nini? Papa, colis yako hii unaiona? Colis yako hii, bitu yako tei. Me hapa mimi nashangaa na kia ingia hapa, niko mgeni juu ni mzungu. Niko mgeni hapa Senegal na sina compte bancaire. Sasa hapa inabidi pour que colis yako bai transférer ku destination yako, lazima utume $150 pour que hiyo colis kufikie. Pale pale nikasema malheureux voleur. Nikamsukumia message nikakwambia hii carte yako lisukuma, hii identité yako lisukuma, leo hii nakupartager mumonde kama sioni ile vitu inafika. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kutaka tu kanisa huko hapa Mkristo funguka akili, sababu watapeli wako munjia zote, na vile vile watapeli wako munjia zote, na vile vile watapeli wako muwatumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watapeli wako munjia mingi. Mama, tosheka na mutai yenye uko nayo, tosheka na ile yenye Mungu alikupa, ile njo riski yako. Lakini kusema upate vitu vya mingi vyenye hujui kwenye vinatokea, utatia mikono ukichwa kesho na utaonekana mpumbavu. Bwana tusaidie sana. Kondoo yenye kuwa ndani ya zizi, wakati inatulia inapata mafundisho, ile mafundisho ndio inaambia kondoo usiendake kula muogo wa batu pale. Ukikula muogo wa batu pale batakuvunja mugulu. Bwana tusaidie sana. Ukienda kula muogo wa watu watakupiga lijiwe, licho itatoboka, hautakuwa naona tena. Lakini kondoo za leo hazitaki uwaambie vile. Ukiwaambia unawakwaza. Ndugu yangu huko hapa, jua ya kwamba uko ndani ya zizi, na kama uko ndani ya zizi, acha ijulikane kama wewe ni kondoo ya zizi, na kondoo ya zizi inakuwaka na identite yake. Bale manabii wetu naenda kutana nabo kule nchi, ukimuuliza babako wa imani ni nani, atakwambia hata bababa batatu ba imani. Eske kusaka bababa batatu ya imani? Kusaka bababa batatu mudunia? Bwana tusaidie sana. Lakini baba ni umoja, na ule baba anaweza kuwa maskini, ni baba yako. Anaweza kuwa tajiri, ni baba yako. Anaweza kuwa hana uwezo wowote, lakini ni nani? Ni baba yako. Na leo kuko watoto wenye uko nakataa wazazi wao sababu walitembelea mnyumba za wengine wakakuta mko maisha ya bien, wanasema ule mzee haiko baba yangu. Bana kuhéberger tu fasi moya hivi, unapata kabonere, unakatala bazazi yako, utabakia mtumwa siku zote maisha. Bwana tusaidie sana. Lazima kondoo yenye kuwa ndani ya zizi itulie, ipate mafundisho. Na wakati inapata mafundisho, ile mafundisho ndio chakula ambao sisi tunakula hapa, na ile mafundisho lazima tuipokee, iingie ndani mwetu. Ikiingia ndani mwetu inaleta vitamini. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sauti ya mgeni kondoo wa muzizi haisikiaki, sababu haijui. Leo kondoo za muzizi zinakuwa na na bamwizi. Mama kuya hapa, ona probleme uko nayo, mukanisa yenu abaonaki, kuya mimi nikuoneshe. Mwambie tu baba, na mimi niko na macho mawili saa yako, kama wewe unaonaka endelea kuona, mimi ndabakia gisi nilivyo. Bwana tusaidie sana. Aseme kuya mama, mimi ndio najua maisha yako. Leo makonfli mingi.